Uko na imani? Bwana asifiwe. Imani iko? Mbona hujatimiziwa yale unaomba? Bwana asifiwe. Hapo ndio unapatanga Pastor Edwin akisimama hapa kila wakati anaitisha ushuhuda. Mungu anataka uone ushuhuda wa watu, ndiposa imani yako iwe juu. Muujiza wako unapofika uamini kwamba Mungu anaweza. Bwana asifiwe. 26 anasema mwanamke huyu alikuwa ameteseka sana kwa mikono ya matabibu na kutumia kila kitu alichokuwa nacho, lakini badala ya kupona hali yake ilizidi kuwa mbaya. Bwana asifiwe. Wewe unazidi kuomba, unazidi kuja hapo ukikesha, unazidi kufunga na kuomba. Bwana asifiwe. Lakini hali yako inazidi kuwa mbaya. Unadharauliwa hata na washirika wenzako. Bwana asifiwe. Wanakuona na huyu naye ameomba tangia 2020 mpaka leo hii habadiliki maisha. Bwana asifiwe. Scenario hiyo mama wa kutokwa na damu. Bwana asifiwe. Lakini ninakutia moyo leo. Wale wanakudharau wacha kudharau. Bwana asifiwe. Wale wanakudharau wacha kudharau, lakini wewe zidi kuamini Mungu. Bwana asifiwe. Zidi kuamini Mungu kwamba licha ya vizuizi ndani ya maisha yako utapenyeza, aidha utafurahi ufike kuguza hiyo pindo ya Yesu, aidha utachimba mtaro umfikie. Bwana asifiwe. Lakini imani yako ikuwezeshe kufika kwa Yesu ili akaondoe shida zako. Bwana asifiwe. Mama huyu aliforce. Umeenda mkutano kama ya Ruto ya rally, ama wakati baba alikuwa ameweka rally, na unataka kumfikia pale mbele, kuna njia yote unaweza fikia? Si ni ngumu? Ndiposa Yesu anatuambia tuwe na imani. Bwana asifiwe. Ukiendelea kusoma pale 27 inasema alikuwa amesikia habari ya Yesu, naye akaja kwa nyuma yake kwenye umati wa watu akaliguza vazi lake. Kwa maana alisema moyoni mwake, kama nikiweza kuliguza vazi lake tu nitaponywa. Bwana asifiwe. Kama ukisahau tu shida zako kidogo na uamini Yesu anaweza kukuinua, atakuinua. Bwana asifiwe. Atakuondolea hizo shida zako. Kama ni ndoa yako atarejesha. Bwana asifiwe. Kama ni ule mume unatamani ataleta. Bwana asifiwe. Kama ni hiyo kazi unatamani atakupea. Kama ni hiyo mshahara unatamani utaongezewa. Bwana asifiwe. Imani, imani, imani. Bwana asifiwe. Vizuizi hapa mbele visikufanye imani yako ikashuka. Vizuizi hapa mbele visikufanye ukatafuta huyu Yesu. Bwana asifiwe. Ukisoma 28 inasema, kwa maana alisema moyoni mwake, kama ningeweza kuliguza vazi tu nitaponywa. Mara kutoka kwa damu kwake kukakoma, naye akajisikia mwilini mwake amepona kabisa. Bwana asifiwe. Ghafla Yesu akatambua kuna nguvu zimemtoka. Akaugeukia ule umati wa watu na akauliza, ni nani aliyeniguza mavazi yangu? Bwana asifiwe. Imani yako inapomguza Mungu, hata kuwe na prayer line mrefu aje mbele yako, Mungu atagundua kuna imani mahali inahitaji shughuli ya sahi sahi, inahitaji kufunguliwa leo leo. Bwana asifiwe. Usijali umekuja maombi hapo Wednesday umepata watu 30 mbele yako. Imani yako wakati umekaa katika kile kiti pale, jua kwamba hiyo imani utakapofikia bishop, Mungu atamake njia ushughulikiwe kwanza kushinda wale wenye wako mbele yako. Bwana asifiwe. Usikuje ukaona ati oh, maybe ningekuja mapema, maybe bishop angeniona, maybe ningekuja asubuhi ningelikuwa wa kwanza. Haijalishi ulifika kanisani wa kwanza, haijalishi umekuja kama kanisa limeendelea. Bwana asifiwe. So long as uliingia ndani ya kanisa na ukaamini kwamba kuna Mungu anayeponya, kuna Mungu anayeinua, kuna Mungu anayerejesha, hiyo imani pekee inatosha hiyo shughuli yako kukamilika. Bwana asifiwe. Jitie imani. Huyu mama alitumika kama kikezo cha kumwezesha Jairo kuwa na imani. Bwana asifiwe. Sasa angalia hapa Jairo. Twende Enda namba 35. Yesu alipokuwa bado anaongea, watu wakafika kutoka nyumbani kwa Yairo. Bwana asifiwe. Wakamwambia, binti yako amekufa, kwa nini kuendelea kumsumbua mwalimu? Bwana asifiwe. Wewe unakuja kutafuta bishop hapa msaada kuombee, maybe ni kazi umefutwa, ni kazi iko na shida. Bwana asifiwe. Lakini ukiwa katika hiyo hali unafuata laini kufikia bishop, unaambiwa kazi yako hata ushafutwa, ni ya nini hata uende ya maombi? Bwana asifiwe. Hapo zinavunja imani zaidi. Kama ulikuwa na imani kidogo imebaki, si inaenda yote. Lakini angalia vile Yesu anamwambia. Aliposikia hayo waliosema, Yesu akamwambia huyo kiongozi wa sinagogi, usiogope, amini tu. Bwana asifiwe. Amini, amini. Mungu anaenda kurejesha huo ushindi ndani ya maisha yako. Bwana asifiwe. Anaenda kurejesha amani ndani ya maisha yako. Bwana asifiwe. Akisema unaenda kuinuliwa, utainuliwa. Bwana asifiwe. Yesu hakumruhusu mtu mwingine yeyote amfuate isipokuwa Petro, Yakobo na Yohana. Umai notice kitu moja, bishop akikuja maombi kwa nyumba yako, bishop anatembeanga aje? Bwana asifiwe. Anabebanga manabii wote anakuja nao, ama anabebanga mapastor wote anakuja nao? Umejiuliza ni kwa nini? Yesu alibeba watu wangapi? Watu watatu. Alibeba Petro, Yakobo na Yohana. Bwana asifiwe. Watu wangapi? Utatu katika. Bwana asifiwe. Na hawa watu watatu imani ilikuwa wapi? Unajua bishop akikaa hapa mbele akiangalia mapastors anajua hapa penye naenda hapo Pastor Luke ataweza. Imani ya pastor ile, not imani, tuseme kile kipawa Pastor Edwin ako nacho kinahitajika hapo. Angalie kwa nabii, aone nabii Wambui hapa ataweza. Bwana asifiwe. Na angalie tena mwingine aseme huyu ataweza. Bwana asifiwe. Haendangi tu blindly kwa sababu ni maombi tunachaguana tu, Pastor Chebet amka twende. Hapana. Kila mtu ako na shida yake. Bwana asifiwe. Na inahitaji maombi style fulani. Bwana asifiwe. Inahitaji imani fulani katika kuombea ule mtu. Bwana asifiwe. Sio tu kuamka kuambia hapo, wewe tunaweza enda kwa nani fulani tumuombee. Utaenda kubeba vyenye haustahili. Bwana asifiwe. Yesu akachagua watu ambao anajua hawa, ule mtoto amesemekana amekufa, imani ya hawa haitingiziki. Bwana asifiwe. Hawa nikiwabeba kuna ushindi tapata pale. Bwana asifiwe. Yesu 39 inasema nini? 38, walipofika nyumbani kwa yule kiongozi wa sinagogi, Yesu akaona ghasia, watu wakilia na kuomboleza kwa sauti kubwa. Alipokwisha kuingia ndani, akawaambia, kwa nini mnafanya ghasia na kulia? Mtoto hajafa bali amelala tu. Bwana asifiwe. Hiyo kazi yako haijaisha, haujafutwa. Bwana asifiwe. Umepewa leave. Haleluya. Hiyo ndoa yako haijaisha. Bwana asifiwe. Ni Mungu ameanza reconstruction upya. Haleluya. Usione ni kama imeisha hiyo chochote unaombea au ulitarajia kujengea wazazi pesa zikaisha. No, Mungu alikwambia ngoja, wakati wangu haujafika. Bwana asifiwe. Wakati wake unafika. So inua imani yako. Mungu anaenda kufunga milango ya fedha ndani ya maisha yako. Bwana asifiwe. Maybe watoto wako hawajaenda school fees, first term yote wamekaa nyumbani, second term ndio inafunguliwa, hawajakanyaga shuleni, haijaisha bado. Haleluya. Mungu anaenda kufungua yale malango. Weka imani yako juu, amini atakutendea. Amini yeye ni seremala. Bwana asifiwe. Atanyoosha njia yako. Utapata hizo fedha za watoto, utapata fedha za kwenda hospitali kama wewe ni mgonjwa, magonjwa yataondoka katika nyumba yako. Bwana asifiwe. Imani, imani katika kila jambo. Bwana asifiwe. Usio tu naamini Jumapili wakati tumekuja hapa maombi ama wakati tunavunja on Friday. Kila wakati kaa ndani ya imani ujue, Baba, hata kama sijapata leo, najua unanipenda, najua utanipa. Bwana asifiwe. Najua unaenda kunitimizia. Najua unaenda kuniinua katika haya madhabahu. Bwana asifiwe.
Hiyo huduma yako unaona kama iko chini, amini Mungu anaenda kuinua. Bwana asifiwe. 40 inasema wale watu wakamcheka kwa dharau. Bwana asifiwe. Wakati unaambia watu Mungu anaenda kunibariki na wanaangalia hali yako, si wanakuchekanga sana. Ona huyu mjinga huyu, pata uende ufanye kazi, wewe unajua unasema ati Mungu atanibariki. Enda fanya kazi. Bwana asifiwe. Wewe kaa na imani yako, nazidi kumtafuta, nazidi kutafuta hiyo kazi. Wanakudharau, wanadhani utapata kale kazi kama dharau, Mungu atakupea kazi yenye ustahili. Bwana asifiwe. Ile kazi yenye inastahili watu wengine, si wewe, atakupa. Bwana asifiwe. Lakini yeye akawatoa wote nje. Wewe na mzaa wako, wakati baraka zinanena juu ya watu hapo unacheka, tutaanza kukutoa nje. Tutaki watu wa mzaa hapa. Bwana asifiwe. Tunataka watu wanashikia wenzao imani. Ako chini, muombee. Bwana asifiwe. Akawachukua baba na mama wa yule mtoto pamoja na wale wanafunzi aliokuwa nao, wakaingia ndani mpaka pale alipokuwa yule mtoto. Akamshika mtoto mkono, akamwambia, Talitha kaum, maana yake ni msichana, nakwambia amka. Bwana asifiwe. Ile usingizi ilikuwa katika maisha yako, Yesu anaingia pale anakuambia amka. Bwana asifiwe. Anafufua kila kitu, anafufua ndoa yako, anafufua maisha yako. Bwana asifiwe. Hizo vita ndani ya familia yenu, Yesu anaingia pale anafufua. Bwana asifiwe. Wengine wenu hapa muongeleshana na mama zenu, mko tu hapa, lakini the last time ulipigia mama yako simu ni last year, hata hujui anaendelea aje. Bwana asifiwe. Hiyo relationship Mungu anafufua tena upya. Bwana asifiwe. Unaenda kuongea na mama yako, alikuleta hapa duniani, yeye ni Mungu wako wa pili. Bwana asifiwe. Anaenda kurejesha upendo kati yako na yeye. Lolote liliingia katikati yenu likaleta hiyo furugu, Mungu anaenda kuondoa. Bwana asifiwe. Najua kuna wazazi wanakuanga na zile sheria zingine na maroho mengine mabaya, hata mtoto wake atamfanyia hila. Bwana asifiwe. Mungu anaenda kurejesha upendo ndani ya boma lenu. Haleluya. Bwana asifiwe. So ukiwa hapa kanisani, wacha kujihurumia. Wacha kuangalia fulani aliinuliwa ni kwa nini. Wacha kuangalia ni kwa nini fulani anafanya kitu fulani katika madhabahu, mimi siwezi. Bwana asifiwe. Amini Mungu anaenda kukuinua, anaenda kukupigania. Hata wewe na siku moja kuna zawadi utaletea bishop hapo kwa madhabahu tuone. Bwana asifiwe. Utavaa kanguo kazuri tuone, by the way, leo ameng'ara. Bwana asifiwe. Tulikucheka wakati ule, lakini leo tutakupea si. Haleluya. Imani yenu iwaponye. Imani yenu iwainue. Bwana asifiwe. Imani yenu ibomoe milima mbele zenu, ikaharibu kila hila mwovu shetani maisha yenu. Asanteni sana, Mungu awabariki.